Samueli wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13. Biblia inasema, na watu wa Betheli Shemeshi walikuwa wakivuna ngano yao bondeni, wakainua macho yao wakaliona sanduku, wakafurahi sana kuliona. Na lile gari likaingia katika bonde la Yoshua wa Beth Shemeshi na kusimama pale pale palipokuwa na jiwe kubwa. Basi wakaipasua miti ya ile gari, wakatoa wale ng'ombe kwa sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Hawa watu walikuwa na kazi zao, lakini wakaona gari ambayo imebeba sanduku la Bwana, ndani kuna sadaka, kuna ng'ombe, wakaacha mambo yao yote, wakatoa wale ng'ombe, wakawateketeza kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ukiona mambo yako unayapa kipaumbele sana, wewe una roho ya jiwe. Mwenye roho ya nyama, mambo ya Mungu anayapa kipaumbele, mambo yake anayaweka pembeni. Ukishughulika na mambo ya Mungu, Mungu atashughulika na mambo yako. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Ndio maana umefanya kazi masaa 24, mkononi hauna kitu. Kwa nini? Una roho ya jiwe. Bidii yako bila Mungu ni hakuna. Lazima umtangulize Mungu katika jambo lolote, ndipo mkono wa Bwana utakapoingia kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye ndoa. Msijishughulishe sana na mambo yanayopita. Jamani tunapita, jamani tunapita. Dar es Salaam sio kwako, Mikocheni sio kwako. Kuna mahali unaelekea wewe, lakini kanisa limejisahau. Kanisa limejisahau. Kanisa inafikiri Mabibo ndio kwako. Hapa unapita, hapa unapita. Wenyeji wako uko mbinguni. Baseta makara, baseta makatama, rimazaka ya bakata. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Watu, kanisa limejisahau. Kanisa tumeona unapokaa una nyumba nzuri, una gari nzuri, una maisha mazuri, unafikiri umefika. Hivyo ni vya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mali zako zote ni mali ya Mungu. Ukifikia hatua hiyo, Mungu atakuheshimu. Atapigana na wanaopigana na wewe. Atapambana na adui zako. Magonjwa hayakupati. Bwana asifiwe. Lakini ikifika hatua unajihesabia haki. Nilimtembelea mtu mmoja Malukas kama nakumbuka. Mtu mmoja wa maombi sana. Miaka ya nyuma. Alikuwa anaomba sana kijana, sana tu. Tukasikia amelazwa, ilikuwa ni TMJ. Tukaenda nyumbani kwake. Nikafika nikamwambia, "Ha, pole mtumishi wa Bwana. Naona umekamatwa." Sema, maombi, sema, siku hizi maombi ishaacha. Akanichukua Malukas akatupeleka jikoni. Naona nina mafriji 7. Akatuonyesha majuisi kama aina majuisi sio ya ngapi, Malukas sio anakumbuka majuisi, tukaonyesha majuisi hapo. Akasema ona carpet yangu ukitembea mguu wote unaingia. Nikamshangaa shetani. Tukaenda mpaka bafuni anakoogea. Hii ndio bafu yangu. Na nyumba ya kupanga tu, sio ya kwake, amepanga tu. Ameitengeneza kama ya kwake. Ah, hii ndio bafu langu, nalala hapa, hiki ndio kitanda. Niombe nini? Bwana kishanipa. Hiyo ni roho ya jiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu ana uwezo wa kukuinua na ukiwa na kiburi cha uzima akakushusha chini.